Na Yesu anasema hii ndio ishara ambayo mtaipata. Wanaume anaambia mtanizika, siku ya tatu nitafufuka. Wakadhani kuwa Yesu anaongea uongo, wakamfananisha na mitume wengine ambao walikuwa wanaongea uongo na wengine ambao wako sasa hivi wanaongea uongo ambao tumeshawazika na walikuwa hawana nyota kufufuka Bwana. Wako kwenye futi 6 na wengine watu tunawaombea. Kuna misimu ya kuazimisha kuwaombea. Tunamtakia rehema mtume. Para chute kononia. Kama alikufa kwenye dhambi anakula moto. Unachopanda ndicho unachovuna. Hamna sara ya maiti ambayo inasikilizwa. Marehemu ukishakata moto after destined punishment. Hakuna negotiate katika dhambi baina ya Mungu. Barikiwa sana. Yaani kwa hivi kitendo cha kufunga na kufumbua umeshahukumiwa. Hamna sara ya mtu ambaye ameshakata moto kama Mungu akaisikiliza. Kama alikuwa ni mzee wa totos, aliusamini ukahaba na umaraya kuliko kumpenda Mungu, akikata moto amedanja. Kama alioa vitoto vidogo, kama alikubali kulelewa na mishangazi akikata moto Bwana, nakwambia jehanamu inamhusu. Hapa tunafanya dua la kuku ambayo mpati mwewe. Ndio dua ambayo tunaipiga. Ni dua ya kuku ambayo mpati mwewe, tunajisumbua. Sasa mimi nakwambia usijisumbue, jisumbukie nafsini mwako. Maana unayemsumbukia kama alitenda dhambi imekula kwake. Remi utaifa msingi Maandiko anasema kila mtu atabeba msalaba wake. Kila mtu atabeba msalaba wake. Kila mtu atabeba msalaba wake. Hautabeba msalaba wa mtu. Ndio maana pekee anayetuombea ni Yesu pekee.
Asante.
Na ndio maana uhakika kwamba wote ambao Baba amenikabidhi sitampoteza hata mmoja. Huu ndio uhakika ambao tunao.